Possible. Oh, crois seulement, crois seulement, crois seulement. Tout est possible. Oh, crois seulement. Jésus est là. Jésus est là. Tout est possible. Jésus est là. Jésus est là. Jésus est là. Tout est possible. Jésus est là. Vous pouvez vous asseoir.
Munaweza kuikala.
En reconnaissant à Dieu
Tunashukuru Mungu sana.
que
Niko conscient ya kwamba
et que la parole de Dieu a pénétré nos cœurs.
hii tunashikia na hii sauti ya Mungu inaingia maroho yetu.
Nous avons compris ce qui compte.
Tunashikirishisha ile kuna konteni nini, kusema biote biko pamoya, neno, roho, mafundisho, matabiri, kusema sauti ya unabii, yote ile kwa mapla ya wokovu ya Mungu.
Ensemble. L'enseignement, tout ce qui fait partie. Aujourd'hui, en ce jour de Pentecôte,
Leo muishi ya Pentekote, kile tutafanya ni kusoma mu Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume chapitre 2,
que nous lisons dans les Actes des Apôtres, chapitre jusqu'au verset 4. Chapitre
Actes des Apôtres 2 kuanzia ku 1 kufikisha ku 4.
2, verset 1. Quand le jour de la Pentecôte fut arrivé, ils étaient
Wakati siku ya Pentekote ilifika, bote balikuwa pamoya fwashi moya.
s'éleva du ciel
Kwa ghafla kumbingu kulitokea makelele moya sawa ya mpepo ya nguvu sana, iliyala munyumba mule barikuya.
toute la maison Des langues leur apparurent
Malurimi ili baonekania sawa moto inirikabula muma moto kiloko kiloko,
du feu et une sur chacun,
ilienda kushukia kila mmoja ularikuya mule.
tous remplis du Saint,
Bote balijazwa na Roho Mtakatifu,
à parler en d'autres langues
balianza kusema mumalugha ingine kufuatana na vile Roho ilianza kubapa kusema.
leur de. Brièvement,
Mukifupi,
ici, ce grand événement est décrit.
hii mambo munene balituonesha yo hapa mui mambo ya habari ya wokovu, mukukuzarikwa kwa Bwana wetu, muku utumishi yake, mateso yake, lufu, ufufuko yake, kupanda kwake kumbingu.
En termes d'histoire du salut, de notre Seigneur, il y a son mystère, ce grand événement
Kisha muku tena na hii mambo munene ya kushuka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
du Saint-Esprit. Nous ne pouvons pas seulement penser que cela,
Hatuwezi kubakiria tu kuwaza asema ile mambo ilifanikaka, ilifikaka.
nous efforcer de faire que cela devienne
Tunapashi kufanya munamuna ile mambo tuionje kila muntu. Tunapashi kushiriki kwa ile Mungu alifanya,
les mêmes expériences
kufanya maonjo moya moya na ile banduku yetu na badada yetu balifanya na Mungu kumwanzo.
avec Dieu.
Jana tulisoma hii neno, sema mushimame mumanjia, mwangarishishe mapito ya zamani kuwapi, njia ya Bwana, njia ya wokovu iko wapi, mutembelele mule.
Sur les chemins, regardez les sentiers, lequel est la voie. Voie du salut.
Hapa banetonesha njia ya wokovu mu Matendo 2.
C'est comme ça que Dieu a commencé l'Église du Nouveau Testament.
Njo namna Mungu alianza kanisa ya Agano Jipya, njo namna Mungu aliitoa.
Il en a été son origine et son
Mungu enjo alianza, Mungu enjo mwanzo.
Comme autrefois le Seigneur avait parlé avec ses disciples,
Paka vile mwile wakati Bwana alisumbulia na wanafunzi yake, vile tunasoma mu Acte 1
au verset 3, après
verset 3, kisha ye kuteswa alibonekania mujima, alibapa mapreuve ya mingi.
il leur apparut des choses du royaume de Dieu.
Mu mashiku 40 alianza kusumbulia nabo mambo inaangalia ufalme ya mbingu. Minapenda niseme bintu mbili au tatu. Tunajua sema siku ya Pentecote mwile wakati kulikuwa makelele ya nguvu inalamuka kumbingu ya bashitushi.
Se levant du ciel.
Haikukuwa makelele bule, Na mpepo ya nguvu ilikuwa pale, ya nguvu sana, haikukuwa paka mpepo.
Le vent était
Ni unaendelesha na kusoma.
Comme celui d'un vent.
Ile mambo ilikuwa sawa mpepo, makelele ya nguvu sana, mpepo ya nguvu sana.
De ce bruit.
Balishikia kilele makelele ilibaletea, baliona ile makelele, baliishikia, haikukuwa paka mpepo bule. Na Mungu haikalaki paka mpepo.
Était dans ce bruit.
Mungu alikuwa mwile makelele.
Le bruit était le précurseur de ce qui devait
Ile makelele yo njo ilitangulia ile ilipashi kutokea mumbingu ingie ndani ya bale banafunzi balikuwa pale. Ile makelele ya mpepo ilikuwa pale, haikuwa paka makelele bule, haikuwa paka makelele, lakini na mpepo na pita mpepo ilikuwa pale. Hapa banaandika
Verset 2, la deuxième partie.
Verset 2 sema iliyala munyumba mule balikuya.
Ça, c'était
Hii ilikuya njo
grand événement surnaturel.
Kikubengisha mwile mambo munene sana ilifuata. Ilikuya ni onjo ile balishikia kumashikio, ile balipapasa, ile makelele ilitokea kumbingu, ilishuka munyumba mule balikuya. Ile makelele ile
Plus on suit.
Bamingi, ile makelele ile kuku kile ilifuata, kuku kile ile ilifuata ile makelele, haikuwa paka mpepo bule. Kama niko naisema hivi, Bwana ni rehemu kwa Mungu kupita na makelele. Mungu kuna timiza malako yake, Mungu kunafanya bila lisema neno lake, eko nejifunula kwa bale balimwamini.
Et nous pouvons aujourd'hui
Leo tunaweza na she kongojea kuchunga kusema na she tutapata mambo moya moya,
le même résultat dans l'expérience.
Ile onjo moya moya tuifanye.
Langue leur apparut.
Ku verset 3 hapa banaandika malurimi ilibaonekania sawa moto enerikabula mumoto kiloko kiloko, ilishuka pa kila mumoja wabo.
Flamme et
Ilikuwa ni nini?
Ils ont dû voir,
Baliona, balishikia, balionja ile bantu ya Mungu.
expérimenter, Écrit ou bien
Abakuandike tu au kusema vile balianza kuwaza mawazo yabo,
de ce qui était raconter ce qui s'était passé
lakini balisema mambo ile ilibafikia bya kweli.
Passé là-bas.
Ile mambo ilifikaka kule.
C'était une expérience.
Ilikuwa ni onjo ya kimungu, ilikuwa ni onjo ya kubatizwa na Roho Mtakatifu. Na kama leo niko na Minapika mwimbe kechiko hapa, mai yote shitamwangika.
Se base aujourd'hui, verse, l'eau se déverse.
Ilikuya ni kumimio kumwangika, Roho Mtakatifu ilibashukia. Haikukwepa kusema yulu ya mambo au kutapa ile mambo, ilikuwa ni kutimizwa kwa ile malako ya Mungu, mpaka vile tuliweza kuisoma mu maandiko.
Lire dans
Jean alitakuliaka déjà kuisema, mimi nimibatiza mu mai njoo ya kutubu, ule kuna kwa mkongo yangu yate mibatiza na Roho Mtakatifu na moto.
Ici, nous voyons comment cela s'est passé.
Hapa tunaiona Ile mambo ilifika je.
Du ciel s'éleva un bruit comme
Tokea mbingu kulilamuka makelele moya sawa ya mpepo ya nguvu kabisa, iliyala munyumba mule barikuya. Malurimi sawa ya moto ilibonekania, ilirikabula mamoto kiloko, ilishukia kila mmoja wabo. Niko na shukuru Mungu vile kwa kila muntu ilikuwa ni moto lurimi moya bule. Minapenda baminifu bote bakwe na lurimi moya, bakwe na nikusema kama beko nasema lurimi moya, bataanza kusema paka na ile lurimi moya bule, ile libengia ile moto ya mbingu ilibashukia na ile lurimi moya, njo baanze kusema bikubwa bya Mungu, matendo ya kushangaisha ya Mungu. Juu mwi wakati yetu Mungu anafanya bintu bikubwa vya kushangaisha. Mi nasema Mungu atafanya bintu bikubwa kupita na binye alifanya. Juu mwisho kumaliza kukamilika kwa kanisa ya Agano Jipya itakuya muwezo na utukufu munene kabisa.
sera en puissance
Mungu mwenyewe njo atafanya ile. Tukunaendelea tena
Verset 4.
Ku verset 4.
Et ils furent tous remplis
Bote balijazwa na Roho Mtakatifu, balianza kusema mu malugha ingine kufuatana na vile Roho ilianza kubapa kusema.
À parler. C'était une expérience ici, terre, naturelle,
Ilikuwa ni onjo ya kimungu hapa pa dunia. Hii onjo baliifanya hapa pa dunia.
ici, deux fois dans la chambre haute à Jérusalem.
Minisha kwenda mara mbili kule ku chambre haute pale mambo ilifanyikaka ku Jerusalem.
Il y avait.
Minakumbukaka ile mambo.
Nous sommes ici.
Leo tuko hapa.
Cela peut être aujourd'hui notre,
Leo inaweza kuya sasa ina chumba ya juu yetu.
expérimenté Dieu.
Tunaweza nashe kuonja Mungu paifwashi
La crucifixion n'a plus besoin de
kumuua kwake, kumsulubisha kwake, aiombe tena baitimize, ineshaka kutifika.
elle est accomplie.
Ufufuko aina na mafaa kusema ifike, ineshaka kufika.
Elle, le baptême, l'effusion du Saint-Esprit,
Kujazwa, kubatizwa na Roho Mtakatifu aina kusema itakuya.
l'Esprit est déjà été déjà
Roho ya Mungu ineshaka deja kumwangika pa muntu wote, baneshaka deja kuijaza, haitafika leo, ineshaka kufika. Sasa leo tunahitaji tu mwimani kuichika, kumupikia Bwana aksanti ule aliweka ile onjo muyetu, alisha kutuwekea ayo
de même que l'histoire du salut et
mpaka vile kuna onja mambo yote ya mumambo mwabari ya wokovu, tunaweza kuishuhudia na ile onjo tulifanya na Mungu.
reconnaître il en va de même
Njo paka vile na hii onjo ya kubatizwa na Roho Mtakatifu, kila mtu anapashi kupokea, kuichika, kuonja Yesu Kristo sawa mwokozi wake.
accepter
Kila mtu lariamini anapashi kufuata njia ya maandiko, kukutubu, batizwa mumai, kufanya agano na zamiri safi na Mungu.
qui faire avec
Kisha kila mtu anapashi kufanya ile onjo ya kubatizwa na Roho Mtakatifu.
pour nous,
Kwetu
un rappel de cela ne suffit pas.
kutukumbusha bula kwene, tunapenda kuwa na hii onjo, kufanya hii onjo.
Cette expérience est faite comme
Tunaweza kujazwa na Roho Mtakatifu mpaka vile bandugu yetu na badada yetu kumwanzo baliipata. Leo inatufai kupata kupita ile tu kunaona hapa inapita mpaka hivi.
nous voyons beaucoup plus les frères. Il s'agit
Mmoja wa bandugu alisema hapa ni mambo ya ni bujima ya Mungu baliweka mkanisa, aina ile tunasoma hapa, mambo ilifika inapita ile tulisoma hapa.
de mise dans
Kama tunaenda mu Jean 1 verset 4, ndani yake mulikuwa bujima, na bule bujima njo bulikuya nuru ya dunia, ilikuwa nuru ya bantu.
la lumière
Ni ndani ya Yesu Kristo njo mulikuwa bujima ya Mungu, ilikuwa ni damu ya Mungu, ni damu ya Mungu ilivuya ile.
était du sang de lire
Munaweza kuisoma mu Matendo ya Mitume mu sura yake, donc chapitre 20 ku verset yake 28.
Actes des Apôtres
Actes des Apôtres 20 ku verset 28.
28. Prenez donc garde
Musopoke bashi,
et à tout le troupeau,
musope, mulisope bashi mwe benyewe na musope kunji yote yulu ya bale Roho Mtakatifu alimweka sawa baongozi njo akurisha kanisa ya Mungu ile ye mwenyewe alijinunulia kwa damu yake.
le Saint-Esprit ayant paître l'église qui propre. Ça, c'est une parole merveilleuse.
Hii ni sauti ya mzuri.
Divin,
Damu ya Mungu ilikuwa mumwili ya bumuntu, damu ya Mungu mumwili ya bumuntu.
un corps humain, divin dans un corps humain. Notre Seigneur n'était pas Dieu lui,
Juu Yesu Bwana wetu alikuwa njo Mungu ye moya ula alionekana mumwili ya bumuntu, Emmanuel, kusema Mungu pamoja nasi.
Nous savons que dans Lévitique,
Tunayua sema mu Walawi 17 verset 11 banandika Lévitique 17 verset 11.
il est 17, verset 11,
Lévitique 17 verset 11 hapa banandika, kwa maana bujima bwa muntu buko mudamu, bujima bwa mwili buko mudamu, miliweka kumpembeni pa mazabau njuu yenu mupate kupata ondoleo ya mazambi juu yenu.
vie du corps est dans et pas sur l'expiation de vos péchés. Car
Juu ni damu Njo ikunafanya ondoleo, ikunasafisha kwa bujima bule bukwamo. Hakuna namuna bitakate kupita iyi mudamu ya Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya Mungu.
Le sang de Dieu, la pleine réconciliation avec Dieu a eu lieu.
Upatanisho, kusikilizana na Mungu kulienea, kulitimiza. Ilikuwa ni siku mkubwa ya masikilizano na Mungu na ulimwengu.
Ne périssent pas parce
Bantu abakufwake nju balifanya zambi, bantu bekuna kufwa ni nju abamini kusema manzambi yabo banesha kuisamehe,
que les fautes ont été
makosa yote banesha kuisafisha.
l'esprit
Hapa niende kuandika kusema bujima buku mudamu na kusafisha kukunatokea kubujima bule buku mudamu.
création est produite, c'est la vie divine.
Ni bujima ya Mungu, bujima ya Mungu ile ilianza kutembea mumishipa. Bapendwa, wakati ukombozi ilianza kutimizwa, ile lamu, ile bujima ya Mungu ilitoka njuu ikwe ingie ndani ya bale anakombola, njuu ingie ndani ya bale anakombola.
Cette vie de Dieu sur la troupe plus qu'un bruit.
Ni kusema inapita makelele, inapita mpepo, inapita kapupulu, inapita kusema, inapita malurimi ya moto, inapita kusema muluga. Ni kusema ni utele ya bujima ya Mungu kupitia ile ubatizo ya Roho Mtakatifu ilikuwa kuingia ndani ya kanisa.
Et cette vie de Dieu
Na ile bujima ya Mungu njo ile tuko nayo mafaa, njo ile she tuko natafuta njo tuwine, tunaweza kuipata imangaribi. Tunapenda leo paifwashi kumuonja Mungu mpaka vile banduku yetu na badada yetu kule bari onja na Mungu.
et nos sœurs l'ont expérimenté avec
Niko nimiuliza leo hapa sasa,
où se situe le problème?
Mambo iko wapi?
La même expérience.
Bintu binajamia wapi kama huya onja hii mambo? Kosa ina kwa Mungu, juu Mungu alishakutayarisha vyote, yote ya mafaa ye alisha kuifanya juu yetu.
Ce qui était nécessaire de son côté, il nous a appelés,
Alituita, alitukombola, alisha kutusamehe mazambi yetu, alisha kutufanya neema, alisha kumwanga roho yake, anisha kututumia neno lake, alitufunulia mapenzi yake.
répandu son esprit, accordé sa parole,
Sasa Mungu tena afanye nini? Atufanishe nini hapa? Sasa inaanza kudépendre na imani yetu, juu muimani tupate kama tunaweza déjà kumupikia Mungu aksanti muimani, kumshukuru vile ashikutuache bayatima. Bwana wetu alisemaka nini?
Laisserai pas
Mishitemeacha bayatima.
Notre Dieu
Mungu wetu
n'est pas mort.
Ana Mungu wa kufwa, ni Bwana njo alikufwa. Kashitaisema hapa, ni Bwana wetu njo alikufwa, ni muntu njo alikufwa, lakini ule Mungu alishuka mafashi ya chini ya bulongo.
Ce qui était Dieu.
Mungu juu mukiroho, muroho Bwana aliwina lufu, enfer na shetani, na siku ya tatu alifufuka toka wafu. Ni juu ya ile Paul aliweza kuandika: lufu, shindano yako iko wapi? We enfer, uwezo yako iko wapi? Tuseme pamoja mkifupi, siku ya Pentekote
A fait le commencement.
Mungu alianza kanisa, aliitoa, njo ilikuwa mwanzo. Hii bintu vyote ilikuwa ni kutayarisha ukombozi, ilikuwa inaisha kufika, lakini balikuwa paka bene kuzambalala.
Ils ont été de nouveau rassemblés.
Kisha sasa bali bakusanyika, balikuwa fwashi mwa. Kisha ufufuko, Bwana alibafundisha yulu ya mambo inaangalia ufalme ya Mungu. Sasa siku ya Pentekote, ile nkunji ya bakombolewa sawa mwili ya Bwana, bali baunga fwashi moya, bala kwa sasa mu maungu moya, mu biungo bya mingi binekala fwashi moya mu mwili moya, njuu utumishi ya Bwana kupitia uwezo ya Roho Mtakatifu ipate kuendelea, ile utumishi moya moya, kazi moya moya ya Bwana tupate kuiendelesha.
La troupe des rachetés
Mimi naamini ya kwamba leo kama tunaweza kumbamba Mungu kwa sauti yake hapa, Kama tulimamba masauti yake ya kimungu bilipashi kutufikia leo. Hatuhitaji na kushikia paka makelele ya nguvu, hatushikie kushikia mpepo. Ile mambo ilifika mara moya bule.
Quand on regarde tous les
Kama tunaangalia hii maubatizo wengine yote ya Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume ilikuya tu na kimoya bule kilianza kufika, balianza bote ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
résultats, furent tous pouvons,
Leo na she tunaweza kufanya ile onjo moya moya na Mungu wetu.
Je sais,
Mimi najua bamingi bali muonja, basha kuionja, lakini mumaro yabo beko paka na njala, beko na kiu, banapenda tena bajazwe kabisa, bapoke tena kwa Mungu.
l'ont expérimenté. Cœur porte encore des instances
Beko naacha kukangala kote, tunatupa kukangala kote kunaweza kupatikana mroho yetu.
au mot
Tumubambe Mungu kwa masauti yake, tuangalie mapito ya zamani iko wapi, tupate ile njia ya kweli ya wokovu ile balifuataka mwile wakati,
authentique choisi chemin du salut.
tupate kutembeamo juu mwile njia ya wokovu, tufanye mo maonjo moya moya.
Dans 1 Jean
Mu 1 Jean kuku sauti moya ya bei kabisa.
1,
Mu 1 Jean chapitre 1 verset 1 na 2.
verset 1 et 2.
1 Jean chapitre 1 verset 1 na 2.
1 et 2. Ce qui était dès le commencement,
Ile ilikuwaka kutokea mwanzo, ile tulishikia, ile tuliona na macho yetu, ile tuli angalia na mikono yetu iligusa, inaangalia neno la bujima, juu bujima
ce que nous avons entendu, ce que nous avons contemplé, ont touché, la vie manifestée.
bulionekana,
La vie
bujima bulionekana, bujima bulitokea peupe.
nous avons vu,
Tuliona ile bujima, tunaishuhudia ile bujima ile, tuko ni mihubiri bujima ya milele.
rendons témoignage vie éternelle. La vie de Dieu a été manifestée.
Bujima ya Mungu ilionekana.
Ce dont nous avons besoin dans le
Ile tukunayo mafaa mu kiroho, mu maisha yetu ya kiroho ni maisha ya Mungu yemoya mu manafsi yetu, bujima ya Mungu maisha yetu, manafsi yetu.
dans nos âmes.
Juu tunayua muntu ashiishi kwa mkate tu, lakini kwa neno lote ile kunatoka mkinwa ya Mungu.
En nous, beaucoup de paroles ont été parole de Dieu.
Ndani yetu barisha kutonesha masauti ya mingi ya Mungu. Sasa muimani tupate sasa kushiriki kuionja ile kumubamba Mungu kumasauti pasho kulitungia byasema bitafika hivi cha mafaa aina tu kuya hapa njua kushikia ile bengine balionjaka na Mungu, lakini ya mafaa ni shitu kuapa tunakuya hapa na shetu onje ile maonjo yetu sasa, ile balionjaka na Mungu na shetu ionje.
Et ici pour écouter,
Bangapi barakuya hapa na ile amu moya moya na ile kiu moya moya leo barikuya hapa kwiku mwimbo moya tunaimbake kunasema unyangalie ujibu kuhamu yangu.
cantique qui chante à mon désir, répond Si notre désir,
Kama hamu inanenepa ndani yetu,
nous disons Seigneur,
tunasema Bwana, shitaweza tena, shitaweza kuendelea kuishi kama haunijaze na Roho Mtakatifu yako.
je ne peux plus continuer à vivre.
Bapendwa, inafai
Les choses arrivent à ce point.
bintu bifike mwile kipimo. Hapana tukusoma bile bilifikaka, ile bengine balipokeaka, ile bengine balionjaka, lakini kuionja na weye junju vile nyene kuandika,
Ce qui est arrivé. Car c'est ainsi que c'est écrit. Quand la puissance
wakati uwezo
qui a ressuscité
kama ile uwezo ilimfufula Yesu toka wafu ina ikala ndani yetu, kumbi hii mili yetu ya lufu na yo itapata bujima kwa roho ile kunekala ndani yetu. Ni nini mfiaka Enoka? Enoka alianza kutembea na Mungu, alikuwa na sauti ya Mungu, alinyakuliwa muneno la Mungu, muroho ya Mungu, muku uwezo ya Mungu, muku bujima bwa Mungu
il y a la vie de Dieu qui veut se manifester.
ile kuna tafuta kuonekana, iko natafuta ioneshe kile nekalaka.
Produire son effet. La
Neno Inafai ifanye, ilete, itoe uwezo, itoe yenyewe kenye baliiletea. Roho ikunashukia bale balishikia neno la malako ya Mungu,
Et confirme la promesse
ikunahakikisha ile malako kwa onjo ile kila mtu kunaionja na Mungu. Ni njuu ya ile tuko hapa leo, haina tu njuu ya kushikia, lakini ni njuu ya kuonja kila mtu kupokea Umu ndani amu ikwamu.
que nous pas écouter pour expérimenter un est là. D'accord, rassemblés au nom avons-nous,
Eske tulikusanyika mukimoya mujina la Bwana?
nous
Eske tuko mumoja?
les
Hatuna na mambo kantu munda katikati yetu, hakuna nzambi katikati yetu, tunaisha kutengeneza mambo yote, hakuna mambo hata moya. Eske tunaweza kwenda mbele za muso wa Mungu? Eske mambo yote tunaisha kutengeneza katikati yetu? Tufanye bintu vile binapashi kufanika, tumupeleke byote kwa Bwana. Tuamini sasa ya kwamba Mungu anisha kutengeneza mambo yote, tuamini ila anisha kusema mimi nisha kukukombola.
Il a ramené l'homme à lui
Tuamini ya kwamba anesha kumulurisha, alisha kulurisha mtu kwake, asema niko nakuita pa jina lako huku wangu. Niko nimeonyesha leo
de tout votre cœur.
kama na roho yenu yote
Prononcez de vos lèvres cette
munasema kwa yenu milomo, kama unaweza kusema Bwana, mimi nakushukuru vile unaisha kunyokola, vile unaisha kunikombola, vile unaisha kunisamehe, vile unaisha kunipokelea, vile unaisha kunifanya neema.
Seigneur, je te remercie. Peut être ta possession.
Mimi naweza kuya sasa niko mali yako njia hii wakati na milele yote.
Commencez ainsi.
Mwakati ile unaanza kusema ile mambo yako, kinwa yako milomo iko nasema, iko nashuhudia ile aina kusema njoo unaamini mroho yako iko natoka mroho yako, pale pale utaonja uhuru, utashikia furaha na salama itakushukia, ile inapita mawazo yote, itayala mroho yako, itayala mnafsi yako, na pale neno itatimizwa kusema mutapata salama juu ya manafsi yenu.
Vous êtes rempli de joie. Pour de Dieu lui-même.
Mapumziko ya Mungu yemoya, kuku mapumziko juu ya taifa ya Mungu.
Repos dans ce monde,
Umu mwi dunia byote ni paka fujo,
désordre, les gens sont stressés,
bantu bekupaka na mamambo, bekupaka na panda kushuka, lakini Mungu ako na bantu hapa pa dunia bale abengie mu esprit ya hii wakati, abengie mu hii mashua ya mwi dunia, abengie mu mambo ya mwi dunia, lakini bobe kunaonesha kusema ni bende kuzalikwa mara ya pili kwa maisha ile beko naishi, mpaka vile nduku mwa alisema tunapenda kutembea ile njia, tunapenda kuishi kutembea na Mungu.
et portés par les l'homme naissance par Dieu. Que Dieu puisse faire de nous
Mungu atufanye tukwe bantu ba vile bale beko natembea mu manjia yake, bale beko nafanya mapenzi yake, bale bo banesha kujiachilia mu mikono yake.
qui marchent dans ses voies, font sa volonté, qui se tiennent à sa disposition, peut s'accomplir,
Kupitia babantu Mungu anaweza kutimiza kusema tunakuya bantu basifa ya utukufu yake.
devenir quelque chose la louange, que je peux nous glorifier.
Paka vile ndugu yetu alisema, ula anapenda kujitukuza jitukuze ndani ya Bwana. Hapana mwenye hekima ajishifu njoo hekima yake, hapana mtajiri ajitukuze njoo butajiri yake, lakini ula anapenda kujishifu ajishifu ndani ya Bwana.
Dans le Seigneur, la sagesse restera.
Njoo hekima itabakiaka, mali itabakia nayo vile, lakini na hivi vingine biote tena tutabiachaka biote hapa, lakini bile Mungu alifanya ndani yetu, muyetu nafsi, muyetu roho, njo bile tutenda nabyo, njo bile tutenda nabyo kumbingu.
Cela sera parce que
Ndio ile njo tutatambuka nayo ile ngambo, mpaka vile milisema
nous portons les promesses dans notre
tunaisha kubeba malako muroho yetu, kisha ile malako na yo ine tubeba.
promesse lui-même.
Mungu mwenyewe anabeba bale bote muimani, bale banamuamini, banamwekea roho, mbeko namufuata muroho yake, muroho yabo balipokea neno sawa malako.
Le suivre, cœur ont reçu aux uns aux autres,
Tushiangalie shebenyewe, tushangalie ndani yetu, tushangalie mamambo, tushangalie mambo vile kuna magonjwa, tushangalie udhaifu.
par rapport à l'environnement.
Leo tutazame Yesu, tumushimike macho Yesu Kristo, ni enje kunaanza imani ikunaikamilisha.
Bote bale banekalaka beko na mutazama abatapatishwaka aya, abatavurukwaka. Bale bote banamwamini abatapatishwaka aya kamwe.
Dans les Moïse,
Kama muwakati ya Musa ilieneaka tu, bale bote balianza kuluma kwa bale banyoka, ilieneaka bale balipashaka kufwa.
avait été regardé.
Sasa kama bakwanza kuangalia ule nyoka wa shaba bali kufwa, kama tu kuangalia tu nyoka wa shaba balianza kupona. Sasa leo shini nini itatufikia kama she bote bale ule nyoka wa zamani alitulanda, tulizingia mudunia, tulizalikuwa mudunia pasho tumaini pasho Mungu. Lakini hapa sasa she bale tulikuwa kambari bale tukaribisha, she bale tulikuwa bakeni, tunakuwa batoto ya munyumba ya Mungu, tunapokea neema ya Mungu.
Approché.
Ni nini kumbe itatufikia kama leo mwimani tunatazama macho yetu pa Yesu pa msalaba?
Fixons le regard
Ni kusema pale pale tutapokea wokovu. Leo hatupende kubakiria kusema tulishikia bule bibintu,
Nous ne voulons pas seulement avoir, nous devons penser à cela
lakini kuwaza tena mnyenyekevu tu paka pa ile mambo kusema oh, bya kweli bali onja mambo ya kabaila siku ya Pentekote na Mungu. Lakini leo tunapenda kuamini ya kusema ile onjo ya Pentekote ni yako, ni yangu, Mungu alisha kukupayo.
Nous n'avons pas besoin de mettre violence
Aina hatuhitaji tena kufanya dikama kama roho ya Mungu
a été déjà répandue.
banesha deja kuimwanga. Leo sasa na shetu tukitafute kuonja ile,
Faisons aussi comme avec la crucifixion.
tuifanye paka pamoja na kazi ya msalaba. Yesu Kristo balimuua mara moya kwa lote, balimutunjika mara moya kwa lote, balimushika na siku ya tatu alifufuka.
Crucifié.
Hakuna mtu
Il n'existera pas encore une.
akuta kuyaka tena siku ingine tena atapanda kumsalaba. Njo paka pamoja na siku ya Pentekote Roho Mtakatifu alisha kushuka.
C'est, voilà, il s'agit ici d'un
Sasa ni mambo ya wokovu ya Mungu inaisha kufika. Sasa tuipokee ndani yetu,
comme l'Adam terrestre a reçu le souffle de vie subitement.
paka vile Adamu alipokea mpumuzi ya bushima, alishimama pa mikulu, aliweza kuanza kusema, aliweza kutembea mu maungo ya bumwili, vyote bilianza kutumika. Mwili ya Bwana nayo na viungo vyote biko hapo.
Quand la vie de
Ni paka kama bushima ya Mungu yemoya inakuya mkanisa
dans l'église et que par cette vie,
kupitia ile bushima sasa tunashimama pa mikulu ya imani. Ni mwile wakati sasa biote pasho kubunkana bunkana bitatumika biene kuambatana. Ile mingi unaichunga mina kusema Mungu ataifanya.
tel que c'était au commencement,
Njo vile bilifanyikaka kumwanzo, njo paka vile bilapashi kufika na kumwisho. Yesu Kristo eko sawasawa jana, leo na hata milele.
il est celui
Ye Yesu ye njo kuna batiza na leo na roho na moto. Leo ni kuna hitaji moya
voulons apporter devant
tunapenda kupeleka mbele ya uso ya Mungu na mashukuru na sifa na furaha na kumwabudu, hapana na kilio na maombi, lakini na mashukuru ya mingi mbele ya kiti ya buluma ya Mungu, kwenda mbele ya Mungu wetu.
avec reconnaissance
Mutaona mpaka vile nyene kuandika yote baliandika itatimizwa. Psalm 50 verset 3, ule kunatoa masadaka ya mashukuru anisifu, njo njia ya wokovu ile Bwana eko nakonesha.
chemin commence avec
Njo namuna kani njia yetu inaanzaka na Mungu muimani, mu tumaini ndani yake na ndani ya ile kazi ya ukombozi ile ilitimizwa pa msalaba ya Golgota kupitia ye Roho Mtakatifu ari ekuna kuya munkunji ya bala likombola mwile wakati ni ule roho ya moya, na hapa sasa ni pako ule roho ya moya ekuna shuka mwile nkunji ya bala likombola kwa neema na shei tuko katikati ya ile nkunji ya bala likombola. Roho ya Mungu njo uwezo ya Mungu, njo bujima ya Mungu, biote njo bikumule ndani
besoin nous soit accordé
yote ile batupeyo mwakati ya kuabudu leo muimani na roho yetu yote Tupate kumupikia Bwana asante, tumshukuru, tumwabudu.
Que cela soit ainsi.
Ifike mpaka hivi.
Ce soit aujourd'hui.
Ikwe leo pamoya mumwabudu mufuraha, twende mbele ya Mungu, mutaona ya kwamba Mungu anatimizaka ile anasemake, kuna chunga ile alisema na iko naitimiza.
Tient ce qu'il dit. Exalté soit.
Jina la Bwana lisifiwe, jina lake takatifu lisifiwe, mujina la Bwana Yesu Kristo.
Si reconnaissant envers Dieu pour tout ce qu'il fait.